Wafanyibiashara na wataalam mbalimbali kutoka eneo bunge la Othaya huko Nyeri wamejumuika na kusaidiana ama kuwasaidia wasiojiweza kwa kuwajengea nyumba za kuishi. Watu hawa ambao ni wanachama wa kundi la Tuinuane kufikia sasa wamejenga zaidi ya nyumba 70 katika muda wa miezi 6. Wanasema waliamua kuchukua hatua hii ili kukabiliana na tatizo la funza katika eneo hilo. Funza zaidi huwalenga wale wanaoishi katika nyumba za matope kutokana na vumbi ndani ya nyumba wanamoishi. Waliopokea msaada wanasema kuwa msaada huo utainua hadhi yao ya kimaisha katika jamii.
Hapo mbeleni ilikuwa mabovu sana, kwa sababu ilikuwa na mashida mingi mingi. Saa ingine kuna bomoka, saa ingine tuna watoto wananyeshewa, saa ingine wanawekelea makaratasi juu kwa sababu ya shida hapa na pale. Na sana sana kubomoka, saa ile watu wako kwa usingizi inabomoka. Usiku kubomoka hiyo kunafanya watoto wawe na shida ya hata kulala usingizi mzuri.
Maisha yangu ni baya sana sababu nilikuwa na watoto wasichana wawili, wakaleta mtu watoto tatu tatu hapa. Sasa tulikuwa na watoto yangu naye ni nne, tunakuja watu karibu tisa hapa na tulilea hiyo watoto hapa.
Wale wametoka hapa, wakati walisikia vile mimi nafanya, walikuja kusupport mimi na wamesema tushikane tumalize itabu ya Othaya, na tuko tayari na hawa watu wa Nairobi wote tukuje tumwangalie kila mtu wetu awe na kanyumba mzuri, ako na maji, ako na choo mzuri, ako na tanki ya maji. Ati hiyo nyumba tunajenga tunataka kumwekea hata tu harvest hiyo maji, awe na maji, atikitoka nje hiyo tanki yake iko na maji.